Barabara ya lami kuanza kuingia humo ndani, barabara ni mbovu. Kule Iringa kuna lile tope lekundu, lile tope ambalo linanatia. Na gari ukicheza badala iende mbele inakuwa inafanyaje? Inachimba kwenye tope. Kwa hiyo inatakiwa kweli mtu dereva kweli.
Njia ni hatari.
Ehe, lakini sio eti vile sisi tumezoea kuendesha gari zetu kwenye lami, kama barabara ya vumbi ni ya vumbi tu kidogo, lakini inapitika. Kule barabara zinakuwa ni mbovu.
Inaleta shida kidogo.
Ehe. Basi akampigia mtu, wakampigia mtu pale mapokezi, akamwambia je, huduma ya kupata dereva tunaweza tukapata? Akasema ilipo ndani ya uwezo wao tunaweza tukampata. Okay, tupigie simu tunamuomba huyo dereva saizi ya. Haya, ila dereva pale akapigiwa simu, sasa tena tukajiandaa. Aziza akawa ametoa nguo vile nzuri za kujistiri ambazo alizibeba kabisa. Tukawa tumebadilisha pale, tumeshuka pale chini, tumekutana na dereva tukamwambia sisi tunaelekea sehemu fulani. Ehe, gharama yake inakuwepo vipi? Akasema tunaenda tunarudi leo leo au tunaenda, kwambia hatufahamu. Sisi tutakulipa kwa ruti yote ambayo muda wote utakokaa na sisi. Wewe upo tayari kwamba utaenda na sisi, utakaa na sisi, kama tutakaa siku 3, siku 4, siku 5, wewe utatusubiria. Gharama zako zote utafanyaje? Tutakulipa. Akasema mimi nimeridhia. Ehe, tuondoke au kuna service yoyote? Nikamwambia sidhani kama kuna service. Akaangalia gari, akaikagua, na kwa sababu tulikomwambia kwa sababu ni mwenyeji anazifahamu. Akasema hapa hamna changamoto yoyote, ni kupita tu kwenda kuongezea mafuta, safari ifanyeje ianze. Tukaingia kwenye gari kweli, tukaelekea sehemu ya kujaza nini? Ya kujaza mafuta. Kujaza mafuta, safari ikaanza ya kuelekea huko kwa huyo mzee. Yule dereva akasema kwamba twendeni, gari iko vizuri nini, lakini kwa usiku na kule Iringa kuna hali fulani hivi, kila muda ni chi, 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 mvua zile hazikomi.
Baridi.
Ehe, baridi. Na tulienda kweli siku mbaya, kipindi ambacho mvua zile zipo. Safari ikaanza usiku huo wa saa 5 ndio inafika kama saa 6. Ndio tunaanza siku kuacha Iringa mjini, tunaanza kuingia huko Mafinga. Kwa Mafinga kuna sehemu nyingine sijui panaitwaje kule, tukaanza kwenda. Tunaanza kwenda sasa, tunapita baada ya safari inaendelea hivyo, lakini tupo kwenye barabara kubwa ina lami. Baadaye tukachana na barabara ya lami, sasa tukaanza kuingia barabara ya ambayo haijatengenezwa na lami. Kwa mwanzoni mwanzoni ilikuwepo nzuri kwa sababu ni barabara inaonekana inapitika na gari, pikipiki zinapita. Ehe, hivyo. Tulivyotoka pale tumeenda mbele, tumeenda pale. Tumeenda mbele, tumeenda mbele pale tukapata panja. Usiku kama saa 7. Inaenda saa 8. Gari ikapata panja. Dereva akasema kwamba hapa hatuwezi kuendelea na safari, mna vitu vya kufungulia tairi, tubadilishe tairi kwa sababu tairi tulikuwa nalo. Je, mna vifaa vile vya kufungulia gari ili tufanyeje? Tutengeneze, tubadilishe tairi. Hivyo vifaa sisi hatuna. Kujaribu kuangalia eti pale ni barabara ambayo inapitika watu, si atapita mtu mwenye gari pale umwazime vile vidude hivi vya kunini vya kutolea tairi, hamna mtu wa kupita, barabara ni ipo kimya. Yaani hakuna mtu anayepita wala nini.
Ni usiku mzito.
Ni usiku mzito saa 7 hiyo. Dereva akasema hapa hatuwezi kuendelea kufanya chochote, kama hatuwezi kufungua tairi hapa hatuwezi kufanyaje? Kuendelea na safari. Na kutoka hapo tulipo mpaka ije ifike kwa huyo mzee tulipokuwa tunakaribia, ni kama tuseme, si nikwambie, tuseme kama kutoka airport pale Nyerere mpaka Makongo
Ni mbali.
Ni mbali kwa kutembea.
Kweli.
Ehe, kwa mguni ni mbali. Na hapo Makongo mimi nimekadiria tu, lakini inaweza ikawa ni zaidi ya hapo.
Inaweza ikawa inafika Tegeta huko.
Ehe, ni mbali, ni mbali haswa, yani ni mbali.
Alafu ni pori.
Ni pori. Alafu bora ingekuwepo pori lile lina nyasi fupi, ni lile pori ambalo pori lina miti, ina miti. Ina miti mikubwa kabisa, yani hauwezi ukasema ni msitu kwa sababu njia ipo na baadhi ya nyumba nyumba zipo kwa mbali mbali. Lakini sio msitu wa nyasi fupi, ni msitu ambao kabisa miti mikubwa ipo. Nikamwambia inabidi mjulishe huyo mkaka kwamba sisi safari imefanyaje? Safari ishakufa tena, hapo hilo swala litakuwepo la kesho. Mpaka tutakavyoweza kufanya tutakavyofanya namna tukapata nini? Tukapata kubadilisha tairi, tukafanya service ya gari, ndo safari inaweza ikafanyaje? Ikaendelea. Hapo mpigia simu yule akamwambia, we, huyu babu kasema mfanye mtavyofanya, mpae, mtembee, mfanyeje, lakini anawataka mfike. Hilo swala sijui hamwezi kwenda, sijui swala kumetokea sijui nini, yeye hilo hizo sio habari zake yeye. Yaani haya mambo hataki kufanyaje? Kusikia, anataka ikifika saa 10 Tuwe tushafika ni ile saa 10 linavyoingia, sisi tuwe tulishafika. Alivyosema vile nikamwambia Aziza, tunafanyaje? Akasema hapa hamna cha kufanyaje? Hamna cha kufanya. Inabidi tu tufanyeje, tutembee. Yule kaka akasema hivi, nyie mabinti mnaumwa wazimu, mko mnakosema mnaenda mnapaelewa. Tutembee hivi mnapaelewa mnakosema tunaenda. Akasema hivi, nyie mnajua kuna fisi. Akawa anatuambia yule dereva. Akasema hivi, unajua mazingira haya kuna kuaga kuna fisi. Tena akanatusha akasema bora angekuwa fisi tunatembea na rungu, fisi tutampiga hata panga. Fisi watu.
Fisi watu.
Aye, nakwambia huko kuna fisi watu.
Kuna mauzauza.
Kuna mauzauza.
Vimbwanga.
Ehe. Akawa anatuambia sijui huko alikuwa anakuja kufanyaga matambiko sijui akina Mkwawa sijui watu gani. Yaani akawa anaongea ongea vitu fulani hivi kama vya historia historia, yani kama ni mtu ambaye anajua eneo vizuri. Kwa sababu pale hotelini pia wanakujaga watu watalii wanaenda kutembea baadhi ya sehemu Iringa.
Maanake huyo dereva huko ni mwenyeji.
Ni mwenyeji. Akasema hivi, nyie mnajua kwamba huko kuna fisi watu. Yaani litawapata jambo baya nyie.
Mambo ya kutisha. Ya giza.
Mambo ya giza ya kufanyaje? Ya kutisha. Ha, alivyosema vile mimi nikamwambia Aziza, bwana wewe huyo mzee wako wewe ongea naye utakavyoongea naye, mimi hapa mguu wangu sifanyeje? Si usogezi. Sitembee mimi kwenye hili pori eti paka tufike huko sehemu. Sitembee. Ule dereva mwenyewe akasema mimi kama nyie mnatembea niacheni mimi nalinda gari, nyie nendeni. Mimi siwezi kwenda na nyie. Mimi nikamwambia Aziza, na dereva ndo kabisa endi tuende mimi na wewe. Hatuendi shoga yangu, wewe mpigie tu simu pale, mwambie kwamba swala lishashindikana, tutaenda kesho. Yule mkaka akasema nyie fanyeni mtakavyofanya. Yaani kutembea kutoka hapo wao kwa kule kijijini naona wanapaona ni sehemu jirani na wenyewe washapazoea. Mimi nikamwambia Aziza hapana, mimi ndo kwanza nikaingia kwenye siti za gari za nyuma nikajilaza wa kwanza. Aziza yupo chini anajaribu kuongea na dereva. Dereva naye akaingia wa pili. Ananiambia ni wewe una akili, huyu mwenzio sio anataka akatuue, sio anataka akatufanyeje. Aziza alivyoona kwamba kakosa support yetu wote wawili, naye akaingia kwenye gari, tukapandisha vioo, tukakaa.
Yaani Aziza alikuwa ni jasiri kumzidi
Alikuwa ni jasiri kuliko hata huyo dereva, mwanaume pande la mtu baba limeshiba kabisa. Lakini akasema mimi huko siendi. Usiku sasa hivi kwa kutembea siendi. Na alivyokataa yule mimi ndo kabisa ikanipa uoga na mimi nikasema huko hata siendi.
Hakuendeki.
Hakuendeki. Aziza akajaribu akajaribu hamna. Tumekaa kama dakika 30 akapiga simu ule mzee, mmefika wapi? Safari hapa haipo. Sisi hatujafanyaje? Hatujakuja, hatujui kwa kutembea. Labda kesho Mwenyezi Mungu akijalia tukiamka salama tutafanyaje? Takuja. Yule mzee akasema mimi nikisema kitu changu sirudi mara mbili. Nimewaambia kabla ya saa 10 mfike hapa. Tofauti na hapo kitakachowafika mnakijua wenyewe wenyewe. Simu ipo loudspeaker tunaisikia hivyo.
Na dereva anasikia.
Na dereva anasikia, dereva pale ananiuliza, dada kwani nyinyi mnaenda wapi? Mimi nikamwambia bwana Aziza ngoja ni mchane. Kaka sisi tunaenda kwa mganga wa kienyeji. Na mganga wa kienyeji ndo kashasema kwamba isifike kesho.
Yaani wewe friji lako aliganda.
Aligandisha afu nishapata moto kumbuka muda huo na uchovu na uoga, alafu nashindwa kuelewa huyu mtu ana akili gani ya kutuambia sisi tutombee kwenye pori hili usiku mzima tuko peke yetu watoto wa kike. Na kuna wasiwasi ushaniingia, huyu anataka akatuteke sisi atuuliwe tutolewe kafara. Yaani kuna akili fulani hivi ya mashaka mashaka mimi nishafanyaje? Ishaniingia.
Yaani sasa hapo unamhofia rafiki yako
Na kama simuelewi, mbona kama ana ujasiri mkubwa sana. Na mazingira mara tupate panja, mara tufanyeje, mbona kama mambo hayaeleweki. Kama tulikuja jana yote kiasi kwamba angetuambia ule mchana tungefanya safari kuanzia asubuhi, hata hiyo panja ingetukuta mchana, tungetengeneza gari safari ingefanyaje ili iendelee. Kwa nini haja tupigie sisi simu saa 5? Dereva akasema mambo hayo ndio mimi siyatakagi hayo, mambo ya kwenda kuuana mimi na familia, akawa anasema. Mimi nina familia, tena familia yangu inanitegemea sana. Mimi sitaki kabisa mambo yenu. Kama ndo mambo yenu mngeniambia kwanza mnaenda kwa mganga nisingewaleta.
Tayari mmemuingiza kwenye dhahma.
Kwenye dhahma ambayo alikuwa hapo hataki. Alikasirika, alipata ghadhabu, akasema kwanza yani nyie mngeniambia mnaenda sijui kwa mganga mimi nisingefanyaje? Nisingewaleta, ningewaacha nyie na mambo yenu ya ushirikina, watoto wa kike wazuri wachawi kama nini anatuambia.
Anawashushua.
Anatushusha mwanaume ndo alikuwa anachamba vibaya. Akaanza kumsema yule Aziza. Kamsema.
Mmemwingiza kwenye jambo zito.
Kaanza kumsema, kamsema kweli kweli Aziza.
Bila kutarajia dereva wa watu. Pesa imetoa roho.
Sasa mimi nipo nacheka mpaka najiegemeza.
Yaani mpo kwenye hatari lakini mkajikuta mnafurahi.
Tunafurahi kamshupalia Aziza, yani kamshupalia kama anamfahamu.
Mshirikina.
Mshirikina. Bora hata mwenzio muoga, wewe ndio utakao ukatue. Kamshupalia.
Kamshupalia kweli kweli sana. Aziza naye si mkorofi, na anarudisha mashambulio, anachambana.
Kwa ikawa ni
Ikawa ugomvi mle ndani ya gari. Mwanaume anamwambia mimi siwezi nikawa mwanamke kama wewe, mwanamke mshirikina. Na wewe toka nilivyokuona tu nilijua dada mshirikina.
Wewe alikuwa mwanaume wa Iringa kweli? Wanaume wa Iringa wanachamba.
Sidhani kama alikuwa ni mzawa, lakini sisi tumemkuta Iringa.
Mwenyeji.
Kwa hiyo mimi sijui ni wa wapi.
Anaweza kama mtu wa pwani.
Anaongea kaka, anachamba, ninapokuambia anachamba sio ananielewa. Anachamba, alimshupalia yule shoga yangu akamwambia mimi toka nilivyokuona dada tu mshirikina, uso wako tu wenyewe unajisema. Umekaka kichawi chawi, anamwambia. Aziza naye anamjibu mwisho wa siku yule kaka, yule kaka ashajua anampandisha moto. Ya afu kama muda ndio unazidi kwenda. Kwa yule kaka kumbe muda mwingine anabisha ili safari ili muda uzidi kwenda pafanyaje pakuchia, anachukulia. Ehe, anachukulia ni kwamba tu ni story, mada ya kuongelea imefanyaje? Imepatikana. Basi Aziza naye akakuri kakasirika, lakini baadaye akajua kwamba yule kaka anafanya vile ili mradi story ya kuongeleka ifanyeje? Iwepo. Akakaa kimya, basi akarudi wakaanza kupiga story. Jamani nyewe mnaendaje kwa waganga usiku? Kama huko mganga kwanza kuna issue gani? Yule anauliza. Mimi tena nikamwambia hamna, tulikuwa tunaenda kutafuta dawa. Sisi kazi zetu haziendi vizuri, tunaenda kutafuta dawa. Yule kaka bwana hapo katikati tunasubiria nini? Akatia story ambayo naye ya kwenda kwa nani? Ya kwenda kwa mganga.
Mkawa marafiki.
Tukawa sasa marafiki baada si tumeshakutana usiku. Tupo kwenye janga moja, tushakwama ule usiku. Hawezi kurudi nyuma, angeondoka na gari yule kaka angetukimbia kwa alivyokasirika mambo ya kwenda kwa waganga na kwamba atembee kwenye pori, alikuwa kashakasirika.
Angekuwa labda tairi alijazingua.
Ehe, yule angegeuza. Angeondoka zake yule kaka. Sasa tuweza zetu pale akaanza kutupigia story ya kwenda kwa mganga. Sasa alivyoenda kwa mganga akatiliziwa nini gunzi kwenye sehemu ya haja kubwa.
Gunzi hili la mahindi? Acha bana.
Basi
amewekewa gunzi.
Akasema gunzi ili ukishakula mahindi siku na lile gunzi linabaki. Kumbe yeye alienda kwa mganga, mganga akamwambia tena vua nguo, kamwinamisha mkaka watu kamweka gunzi. Gunzi limebaki mle mle kama siku tatu afu
Yaani ameambiwa sitoe. Ameambiwa sitoe siku tatu. Acha usiara.
Anatuhadisia huyo kaka sasa hivi tushakupo kwenye gari wote.
Alilewa ama?
Alikuwa mzima kabisa alipokuwa anatuhadisia. Ndio kama mimi habari zako waganga sizitaki, waganga wakitaka kukuharibu wanakuharibu vibaya. Yaani kuna vitu wanakufanyia vinakusaidia lakini vingine vinakupata kwa kusimulia uweza. Akaniambia nyewe dada bora nyewe hata mkaenda mkitiwa migunzi nyewe wa kike inakuwepo sio mbaya.
Sema alienda kwa shida gani?
Yeye
kutiwa gunzi.
Yeye yule alikuwa ni dereva, anamuendesha mtu. Baada ya siku kasharudisha gari kapaki, akapata safari yake binafsi ambayo sio kumuendesha yule bosi wake. Ile gari akaenda wakaenda kulewa, walivyokunywa pombe kuendesha gari ikapata ajali, gari ikafumuka fumuka vibaya vibaya. Ule mtu akamwambia mimi utanilipa. Utafanyaje? Utalipa gharama zangu zote. Ingekuwepo tupe wote kweli, wewe safari ulienda kuendesha gari yangu ukiwa umefanyaje? Umelewa, si umempa mtu gani huko, gari imebamizwa, imevurugwa, mtu akawataka anataka kulipwa. Basi yule ndo akaenda kwa huyo mtaalamu huko Tanga. Alisema handeni huko ndani ndani. Kufika kule ndo kama ule nani mganga akamwambia mie nitakufanya hata huyo ambaye anakudai gari yake akikuona hata kukumbuka.
Yaani anapishana naye.
Ehe, anapishana naye. Ndo akamfanyia fanyia dawa, ndo akamwambia vua nguo, kuvua nguo ndo akamweka gunzi. Alipomweka gunzi akamwambia kanalo siku mbili sijui siku tatu.
Limekaa tu.
Limekaa mle mle ndani.
Kuna gunzi humo ndani. Maana yake haendi haja kubwa.
Haendi haja kubwa wala lile gunzi limefanywa fanywa dawa, limefanywa fanywa vitu vya ajabu ndo kawekwa kaka hapo kwa hadisia.
Okay, kwa kuhisi haja kubwa kabisa.
Ehe. Baadaye yule mzee sijui kamfanyaje fanyaje kamfanya fanyaje kamwambia akajisaidia, akaenda akatoa nini le gunzi. Kesho yake akarudi mjini hapa. Avorudi mjini kapishana na yule kaka, nakwambia uso kwa uso kakutana naye hivi. Anamwamdisia kabisa habari yako, anamwambia salama salama, kwema kwema. Amempita mfahamu.
Ambaye alikuwa amemkaba
Amemkaba kesi kwa mahakamani hivyo anatakiwa alipe. Na sio mara moja akatiwa gunzi hiyo, kesi ikaisha, akaendelea na maisha yake. Akaja akapata na kesi nyingine tena ya kuwa na ila bandia. Kakamatwa na ila bandia tena, yuko polisi, ushahidi umepatikana ndani kwake. Kesi yake ilikuwa ipo Kisutu. Kaenda kaagiza mtu aende kwa yule mzee akamuelezea yule mzee, kampa dawa kuweka katikati ya vinini vidole vya mguu siku ya kwenda mahakamani. Kufika mahakamani yule mtu aliokopo wale anashutumiwa na jamhuri Ya kuwa na hela za bandia.
Yeah.
Kufika pale sijui ushahidi nini nini, wakili wake kakaza ushahidi uko wapi? Waenda kuchukua zile la bandia za ushahidi sijui nini, hela hazionekani. Ule pale jaji anawaambia, afu naona mnapiga piga sana kelele, hebu tuahirishe nini sijui shauri sijui nini. Kagonga vile vidude vyake pale, nyundo mbili zimelia, kesi imefanyaje?
Hakuna kesi.
Hakuna kesi, ni mambo ya ajabu ajabu ya kishirikina. Avotoka tena huko ndo kwenda kuwekwa tena migunzi mingine. Kwa hiyo anasema waganga wanasaidia, lakini kuna muda wanaweza wakafanyaje, wakufanyia matukio ya kukuharibu, wakakuharibu.
Wakakuharibu.
Mimi kwa waganga siendi kabisa. Basi avongele story, basi Aziza ndo alifurahi.
Yaani mnajikuta kama hampo kwenye matatizo tena.
Ehe, yani Aziza ndo alifurahi sasa kuja kuangalia chini ya gari kulikuwa kuna carton ya Heineken zile take away. Sasa alipopatana na yule dereva watu wakaanza kutoa Heineken, tupo katikati ya pori. Tukatoa Heineken tena pale tukaanza kunywa. Yule kaka anaendelea kusimulia. Yaani nyie muda unaenda hapo saa 9 hivyo.
Sasa muda unaenda lakini ama mlikuwa mnaanza safari?
Saa 9 na ule mzee ataka tufike saa 10 tushamzingua kama hivyo hatujaenda. Saa 9 hiyo tumekunywa zetu Heineken, tumekunywa Heineken saa 10, saa 11, saa 12. Kumekucha. Akasema inabidi sasa hivi niangalie watoto wanaotembea kwa miguu, niangalie ustaarabu wa kurudi sehemu ambako kuna makazi ya watu ili tuweze kupata vile vifaa vya kufungulia tairi, tubadilishe tairi, safari ifanyeje? Safari iendelee. Hawa naongea hivyo ana hangover. Pombe iko kwenye sehemu ya kichwa bado. Tukaendelea kukaa pale, tukaanza kuona watu wanaenda kwenye shughuli zao za kilimo, wengine wamebeba majembe. Yaani kwenye kile kile kinjia ambacho tunapita tunaona watu wanaanza kutokea njiani. Wengine wana baiskeli, tukauliza mtu mmoja sehemu hapa tunaweza tukapata kitu fulani, kitu fulani pamechangamka changamka, sehemu gani? Akasema labda murudi nyuma. Kuna sehemu wanafanya fanya hizo, wanafunga funga pikipiki, sijui magari, kuna daladala, kuna nini. Akasema sehemu za hivyo, movement za hivyo, hivyo vifaa vya kufungulia nani haviwezi vikafanyaje? Vikakosekana. Basi mmoja anatakiwa akae kwenye gari, alinde au wawili, dereva aende peke yake. Mimi nikamwambia safari ya kutembea msitaki. Aziza mwenyewe akawa akashampenda sana yule nani? Yule dereva.
Dereva. Story na ucheshi.
Stori zake na maswaibu ya kwenda kwa waganga. Aziza akasema mimi naenda naye. Nikamwambia nyie nendeni, mimi nipo kwenye gari kushapambazuka uoga sina. Mimi nikabaki kwenye gari, wenyewe akaanza safari ya kwenda kutafuta nini? Hivyo vifaa sasa. Mimi nikamwambia Aziza kama cha kuazima hapa sio kweli. Inabidi mtafute cha kununua kwa sababu safari inaendelea. Angalieni kile ambacho mnahisi mnakihitaji, kama ni tairi, kama ni nini. Mjue kabisa hivyo, kwa sababu hatujui likatokea janga lingine hapa, mambo yakawa ni mengi. Haya, mafuta yalikuwepo ya kutosha, tulikuwa hatuna changamoto hiyo. Wakatoka pale wakaanza kwenda. Wameanza kwenda, mimi si ndo kama hivyo jana tulilala kwa kuchelewa. Tumelala muda ushaenda sana. Kwa hiyo walivyoondoka kama lisali moja la pili, mimi nasikiza sikiza muziki kwenye simu yangu, nikaanza kusinzia. Nikaanza kusinzia, usingizi ukanichukua. Nimelala tu kama inaweza ikawa kama dakika 30 hazikupita. Ni asubuhi kama saa 3 muda huo. Niliota ndoto, yani siwezi nikazungumzia nikasema ile ilikuwa ni ndoto au ilikuwa ni uhalisia, sikumbuki. Lakini kuna mtu alikuja akagonga kwenye kioo. Yani ehe.
Kwenye kioo cha gari.
Ushawahi kuota kitu ambacho kipo eneo hilo hilo ulipo, labda tumekaa hapa afu kaota tupo hapa, kuna nyoka alipita na kweli tupo hapa muda huo umevaa vile vile, alafu kwenye ndoto upo vile vile. Kwa hiyo mimi nimekaa kidogo na nika ndoto. Okay, tu ili iwe rahisi tuseme niliota.
Okay.
Kuna mtu kaja kagonga kwenye nini? Kwenye kioo. Kagonga kagonga, lakini anavyogonga sura yake anaitoa. Anagonga lakini anaangalia pembeni.
Yaani kama anajificha.
Yaani kama mtu anagonga lakini anajificha. Umeona? Alafu alikuwa kavaa baibui kama nilikuwa nimevaa mimi nyeusi. Umeona? Kagonga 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 kagonga. Mimi naanza kukurupuka kwenye ule usingizi sasa, nashusha kioo. Nashusha kioo, ule mtu akaingiza mkono ndani. Hivyo hivyo sura ameificha kiasi kwamba pale kwenye mwisho wa gari umemfika kwenye sehemu ya shingo. Yaani yeye kama yupo hivi lakini hiki kichwa kipo kwenye juu pale ale bodi ya, si unanielewa?
Ule ukingio wa dirisha.
Wa dirisha upo kwenye sehemu yake hii hapa. Alafu mkono anausokomeza ndani kwenye gari.
Ndani.
Yaani kama anataka anipore kitu ambacho mimi nimefanyaje?
Kama ni mwizi mko ndani.
Ehe, kama ni mwizi. Lakini alikuwa ni mwanamke. Sasa huku sikavaa baibui kote, lakini sehemu ya mikono ilivyotoka ni kama alikuwa ni albino. Sio unanielewa?
Yaani mweupe.
Viganja ni kama albino. Lakini huku kwingine sikajisitiri simuoni, na kama kichwa nilivyokuambia kwamba kimeishia ile eneo la hapa kipo
Eneo la yani shingoni kwenda juu huko hauoni.
sipaoni.
Okay.
Sasa kuna kitu kama alikuwa anataka kuchukua hapa kwenye nilikopakata.
Ah, okay. Kuna vitu ulikuwa umepakata kwenye mapaja.
Nimebeba pochi nzima.
Aha.
Yaani alivyogonga mimi cha kwanza nikavuta pochi yangu nikaiweka hapa, si uoga kwamba Asije akawa ni mtu anataka kunipora. Sasa akaingiza mkono kwenye nini? Kwenye ile pochi. Alipoingia kwenye ile pochi akatoa funguo. Na funguo nyingi nyingi za kuanzia nyumbani, yani na funguo nyingi ambazo ukiziweka kwenye kilo zinaweza zikafika uzito wake ukafika hata robo.
Zote hizo unatembea nazo. Na ni za nyumbani kwako, ofisi za nini?
Ehe, yani nakuwa na ehe. Na lakini unakuta ni nyingi, ofisi za wapi za wapi, yani na funguo nyingi sana. Yani nyingi, na zile funguo ni nzito zimekaa kwenye duara hivi. Alivyoingiza ule mkono akashika funguo, mimi nikamng'ang'ania hapa sasa ndo kuja kumuona ule mkono. Lakini ananengeneka tu, anakokoroka kuingiza mkono kwenye gari, lakini mimi simuoni eneo lake la juu. Basi mimi nikamshika ule mkono, mimi mkono nimeung'ang'ania navuta. Lakini akashika funguo hiyo moja.
Moja.
Funguo ya store, ambayo hiyo store pia itumiki, tumeweka zile mashine za kufulia. Store ya nyumbani kwangu mimi. Sijui unanielewa. Kule kuna mashine ya kufulia, mashine za kufulia, kuna mashine hizi za kupikia za umeme, mavifaa mengi ya umeme hapo kule ambayo hatutumii. Na hatupafungi kwa sababu pamejaa vitu vingi vya aina hiyo, blender sijui nini ambazo hatutumii mle ndani, zipo mle. Vingi nilikuwa naagiza kwenye mizigo, na nikiona kitu kwenye mtandao nimekipenda na namwambia rafiki yangu nunua hicho kitu utakipandisha kwenye mzigo wangu, vinaletwa. Kulikuwa kuna paka maphotocopy mashine zilikuwepo zipo ndani. Sasa ndo akawa ameshikilia funguo ile ile. Ananiambia achia funguo, na mimi nimeshikilia. Tumeendelea kuvutana, tumeendelea kuvutana. Dakika ya mwisho mimi nikavuta, nikavuta kwa nguvu, maana mimi nikarudi nyuma na ile pochi. Yeye akatoa mkono akafanyaje, akakimbia. Kwa anavyokimbia mbele ndo namuona kwamba kavaa baibui, kanini, yani anakimbia mbele. Mimi nikafungua paka mlango wa gari, nikatoka kumwangalia.
Hapo sasa hiyo ni reality, umeshtuka.
Ipo, yani nilivyoshtuka kweli mimi ndo namuona kwenye mbele. Kwa mimi sikumbuki ile tukio toka linatokea, nilikuwa linatokea kweli, ilikuwa linatokea kwenye nini. Lakini mimi nafanya hivi kichwa namuona anapita upande wa huku wa gari kwenye kioo, anapita. Kwa hiyo akatokea pale mbele akawa anakimbia. Hasa huko mbele alipokuwa anakimbia, njia ambayo gari inapita si ipo hivi. Alafu kuna njia ambako kichochoro ambako nyasi zimekanyagwa mpaka zimeisha kwenye barabara, kichochoro kidogo. Yeye kakimbia kwenye kile nini? Kile kichochoro.
Yaani kuelekea kwenye pori labda.
Ehe, kuelekea kwenye pori. Lakini barabara ambayo gari inapita ndio iko hivi. Mimi nikashuka huku nyuma nikaanza kumfuata. Anakimbia kabisa, na anakimbia, anakimbia mbio. Mimi nikaendelea kumfuata, nimemkimbiza, nimemkimbiza, lakini nilipofika mimi nikakumbuka kioo sijafanyaje kwenye gari sijaloki. Nikaona sasa nitamkimbiza huyu, alafu huku nyuma huku kuna hela, kuna nini, kuna kila kitu ambacho kitahitajika kwa wapi huko tunakwenda. Mimi nikasimama nikawa namwangalia. Kakimbia paka kaingia kwenye miti, mimi nikawa sijafanyaje? Sijamuona, nikarudi. Karudi kwenye gari. Kajiuliza nini, ila akili nyingine ikanijia, watu labda ndio hivyo, sio watu wa kijijini labda ataka kunipora labda hela, lakini kwa nini achukue funguo? Simu ilikuwa ipo juu juu. Kwa nini hajachukua simu? Kwa nini ameng'ang'ania funguo? Funguo alikuwa ameng'ang'ania ni ile moja ambayo ni ya store. Nikaachana na hilo swala. Nikawa nimekaa pale, nasema hata silali tena, nikawa nimetoka nimekaa pembeni ya gari nimeegemea. Kulikuwa kuna umande umande na ile yani baridi fulani hivi kama lina ukungu na matone matone, lakini sio matone makubwa, yani kama unyevu unyevu. Nikakaa nje, nilipokaa nje nikaona sio kweli, ngoja nirudi ndani. Nikaingia kwenye gari, lakini nikakaa pale kwa dereva. Nimekaa kama imepita kama saa, yani imepita kama saa 3 hivi hawarudi, ikabidi nimpigie Aziza simu. Vipi, mbona hamrudi? Akasema vya kuazima hapa hawataki. Kuazima mtu hawataki, na tukija huko na pikipiki mpaka kufika huko anatuambia sijui hawezi kutuleta mpaka huko, ni mbali sana, tukimwambia hela sijui nini afu tufunge tumrudishie, wanatusumbua kwa sababu wenye navo wengi na wanaokuja na gari zao hapa service. Nikamwambia basi sehemu ya kuuza, akasema ndio tunataka tupande pikipiki tuende mbele, tumeambiwa kuna duka ambalo tunaweza tukafanyaje, sehemu ambako yanapakia magari makubwa yanayoenda yanapeleka mafuta nini, kama wana kituo chao pale watapata. Nikamwambia sawa, nendeni. Wakaenda. Walivorudi, walivyofanya zao kuondoka, mimi nimekaa pale, akanipigia msichana wa kazi wa nyumbani. Akanambia, dada, funguo ya kufungua store iko wapi? Kwanza akanisalimia, unaendeleaje? Unaendelea vizuri, kwema kwema, ruti zinaendeleaje? Salama. Dada, kwani funguo ya kufungua huku store iko wapi? Nataka nifungue. Nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia toka jana mimi na deki, lakini funza wanatoka chini ya ule mlango. Yaani funza hapo ndani. Nikikwambia funza unaelewa wale
Wadudu wale wanaotokana na vitu kuoza.
funza kuoza, wale wakubwa wale. Wanakuaga kwenye taka sana sana, taka zenye maji maji. Funza wanatoka dada, kila nikiofagia nikinini wanatoka, nimepaziba lakini wanatoka. Sasa nataka kuangalia labda panya atakuwa kafia ndani na harufu ndani ni kali.
Funguo zake ni wapi? Nikamwambia ubaya funguo nimefanyaje? Nimezibeba. Lakini mimi mpaka namjibu funguo nimezibeba ni baada ya kuona mbona funguo ile ile ambayo yule alikuwa anaing'ang'ania kuichukua ndio funguo hiyo hiyo ambayo yule anafanyaje? Anaiulizia. Mimi nikamwambia funguo hamna, nimezibeba na spare zake zipo chumbani kwangu, na chumbani kwangu mimi nimefanyaje? Nimefunga. Dada mpaka nirudi nikamwambia hebu tafuta kitu hapa fanyaje? Pazibe, msivunje mlango. Akaniambia dada tuvunje mlango. Hata mkirudi pa kukaa hamna. Na utakavyorudi watu watakakuja kukupa pole humu ndani pananuka vibaya. Nikamwambia mimi narudi, ikiwezekana hata kesho mimi nafanyaje? Narudi. Basi mimi nikawa niko pale najaribu kujiuliza. Yule amekuja alikuwa anataka nipore funguo. Huyu anasema kwamba store kuna nini?
Kuna funza.
Kuna funza panya. Panya atoke wapi mle ndani? Mbona ni kitu ambacho sidhani kama ni kirahisi kutokea. Nikiwa nawaza hivi na vile, naona pikipiki inakuja, wapo wale wakina nani? Aziza na ule dereva. Amekuja pale, wameanza kufungua gari, wamefungua wenyewe tairi, wametoa, wamebadilisha ile tairi ambayo tulikuwepo tupo nayo. Kifuatacho ni kumpigia yule mzee simu kwamba tuje au tusije. Yule mzee alivyopigiwa simu kijana wake hakupokea, tukakaa tusubirie. Tumekaa tumesubiria tena kama dakika 20 25 akapiga yeye sasa mwenyewe. Ehe, akasema babu huyu hapa ongeeni naye. Aziza akamwambia babu, unajua jana tumekukasirisha, tumeshindwa kuja, lakini sisi tumeogopa. Tumeogopa kuja. Akasema sikiliza, hilo swala la kutembea kwenye huo msitu aliepukiki. Leo mchana hamtokuja, nitawapigia simu. Kwa hiyo nyewe kaeni hapo, mtajua wenyewe mtakapofanya, lakini nitawapigia simu. Na wale washafika mpaka pale. Ikabidi sasa tuseme sasa tuwaze sasa gari si tulisha nini? Tulishafanyia service. Tutafute sasa sehemu tuende tununue chakula kwa sababu mzee hatujui ataturuhusu sisi lini kwenda. Tununue chakula, maji, kila kitu, tuje tukae pale kwenye gari, tujue tunafanyaje.
Yaani mzee hataki safari za mchana.
Za mchana. Ehe. Na iko kitu ndo alikuwa anatuepuka kwanza ile siku ambayo sisi tulifika kiasi kwamba tungeenda ile jana yake, lakini kumbe lengo sio hilo, lengo ni kwenda kwenye ile sehemu usiku. Kwa hiyo akaniambia huyu mzee akanamwambia hata hiyo sijui gari kupata pancha sijui kufanyaje kufanyaje. Hiyo ilikuwa ipo kwenye ratiba kwamba nyie lazima mtatembea. Kwa hiyo mmetengeneza gari nimefanya, lakini nitawapigia simu na sitaki muje na gari, nataka mtembee. Nikamwambia Aziza, umeona? Hapa palikuwa pana lengo ule mkaka sasa na dereva yule akasema nyie hapa ndio twendeni sehemu tukachukue nyama kama nyama choma, vitu vya kula, mje mkae safari yenu mtaenda mwenyewe, mimi nipo hapa hapa nasubiria, siendi kokote. Tukamwambia tuje na huyu dereva, akasema hataki mtu yoyote. Tutaka sisi wenyewe. Dereva akasema tugeuze gari tukanunue nini? Tukanunue vitu vya kula. Kwa tukageuza gari tukafika sehemu pamechangamka changamka, tukachukua mahitaji yetu ya muhimu kama watoto wa kike, tukachukua nini, tukaenda tukaoga kwa sababu tumelala pale. Tulivyoenda sasa ile tukaenda tukaoga, dereva akanini, mimi tukabadilisha kwa sababu tulikuwa tuna nguo kule si hapatabiriki, na dereva naye alichukua nguo zake mbili tatu kwa sababu tulimwambia safari hatujui tunarudi lini. Tukabadilisha, tukachukua vyakula, tukala kama kawaida, tukanywa pombe tena kidogo kwa sababu tushaambiwa mpaka tupigiwe simu. Tumefurahi huko, tumekaa huko na kule. Tuna vibe, lakini sasa kumbuka tunajitoa akili ili kutembea kwenye hilo pori tuende sawa. Tunavyokunywa kunywa pombe bado tunajua kabisa tuna safari nzito ya usiku. Ayabidi ujasiri ufanyeje uwepo. Dereva akatuambia, nyie mjue namna ya kupata ujasiri. Hapo mkipata bangi, mkivuta bangi mnakuwa wajasiri, ile pori mnapita kama mpo posta.
Dereva nazidi kuacha roho.
Ehe, Aziza naye kweli mimi nishasikia. Ukivuta bangi uoga unakuwa huna. Kweli wakaenda akatutafutia bangi. Kaenda kaongeongea na watu kule, wametutafutia bangi, tumevuta. Saa 12 yule babu kapiga simu. Akasema nyie mpo wapi? Tukamwambia tuko sehemu fulani. Akasema ikifika saa 4:30 anzeni safari mpaka ambako gari ilikoharibikia. Tukaanza safari saa 4. Kweli tukatoka pale saa 4 tumeshabadilisha, tumevaa suruali tena, sisi tunajua swala la kutembea, hatuwezi kwenda tena tumevaa nguo zile nini. Tumevaa suruali, t-shirt, makoti, tumevaa raba, tunaendelea na safari ya kufanyaje, ya kufika pale. Tumefika paka pale, ule mzee akasema mimi ndo kama hivyo. Mie nitafanyaje? Dereva akasema mimi nitawasubiria hapa, nyie nendeni. Sisi tukashika kwenye gari, tukashikana mkono, safari ndio imeanza kufanyaje? Ya kutembea kuelekea kwenye hilo pori mpaka tufike kwa yule mzee. Na kwenye hiyo sehemu tulikuwa tunatembea, simu zilikuwepo hazitoki. Baada ya kutoka pale tu kwenye ile gari, tulivyoanza safari ya kutembea, Tupo wawili tunapigishana stories, tumelewa, alafu tumelewa zile pombe na tumelewa zile bangi. Kwa hiyo tunaongea kwa nguvu barabarani, tunacheka, tunafurahi vibaya. Yaani hizi hela, alafu mtu anakuja na kuomba eti hela. Hela zenyewe tunazihangaikia sisi hivi. Sijui ni sasa tukikumbuka story ya yule dereva ya gunzi tunasema jamani, hela zinatafutwa kwa shida. Tunapiga story.
Mnajiona kama nyinyi mna afadhali.
Tuna afadhali yani kwa Ehe, na kaweza.
Mnaona mwenzenu kapitia mazito.
Yaani sisi tu kutembea. Basi tunatembea, tunatembea, tunatembea.
Hamjui yenu nyinyi ni yapi.
Yapi? Kukafika sehemu ilikuwa kuna mti mkubwa, tulipofika kwenye ule mti, ushi kufika sehemu ukapita tu eneo ukajisikia joto. Yaani eneo tu ukajisikia joto afu unasisimka.
Yaani kuna upepo fulani.
Kuna upepo fulani hivi ilikuwa chini ya kwenye mbuyu. Yaani kama mita kadhaa kabla ya kufika kwenye ule mbuyu tukasikia ile hali. Mwili unasisimka. Yaani kama pana joto fulani, pana hali ambayo sio ya kawaida.
Kawaida.
Ehe, tukafika sehemu kama hiyo.